Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja Television, bado naendelea kudondosha exclusive interviews zinazoendelea pande za Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba. Nipo moja kati ya waimbaji maarufu wenye mastaili yao, utaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uko poa?
Niko vizuri sana.
Mtazamaji wa Masanja Television anahitaji kwanza kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Matias Aliko Mwanyamaki. Mwanyamaki.
Manyamaki. Nikianza na hiki cha kwanza, staili zako zile, kwa nini umekuwa na staili nyingi za sarakasi na kadhalika, inakuwaje hiyo?
Nafanya mziki wa sebene. Kwa hiyo lazima niuchezee mziki, sio mziki unichezee mimi. Lazima mimi niuchezee mziki.
Kwa nini?
Kwa sababu mziki unavyoimba ndivyo nitakiwa niucheze. Kwa hiyo ndio maana ninaporuka sarakasi naenda na mziki. Yeah.
Mziki.
Nafanya mziki wa sebene na ndio maana naweza nikaruka sarakasi, naweza nikacheza, afu naweza nika shake hivyo.
Okay. Unafanya aina ya mziki wa sebene. Kwa nini aina ya mziki ya sebene na sio vingine?
Nafanya miziki yote lakini mimi huwa napenda sana sebene kwa sababu ndio kitu ambacho kimekaa kwenye damu. Japokuwa na uwezo wa kuimba nyimbo aina mbalimbali za slow na kadhalika, lakini napenda sana mziki wa sebene kwa sababu pia ndio huu ambao umekaa kwenye damu na uweza yani.
Okay, unaliongeleaje siku ya leo? Wanazindua albamu yao hapa. Kwako wewe umejifunza nini au unazungumziaje siku ya leo?
Kwanza hao watu wamejipanga, unaona Watu wamejipanga, watu wako vizuri sana. Na nimejifunza kitu cha tofauti kuwaona vile walivyojipamba na jinsi ambavyo wamejiandaa na watu walivyo wengi. Kwa nimejifunza vitu vingi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Okay, utoaji wako wa nyimbo na wewe unatoa kialbum au unatoa single single single?
Ninatoa kialbum lakini katika mitandao natupia kisingosingo, unajua kwa sababu ya game lililopo mtandaoni, ukitupia mara moja unatulia kidogo, unatupia tena unatulia, lakini kuna bonge la album liko njiani linakuja.
Linaenda kwa jina nani?
Hiyo hiyo Shikamoo Yesu.
Shikamoo Yesu. Naanza na hii pia, Shikamoo Yesu. Kwa nini umpata aina ya nyimbo Shikamoo Yesu? Nimejali sana pale wakati naisikiliza wakati ukiperform.
Yeah, maana Shikamoo Yesu kwanza niko chini ya miguu yako. Hiyo ndio maana halisi. Kwa hiyo mimi niliona kwamba ile heshima anawapewa wakubwa, nikaona nimpe Yesu kwa sababu lile neno linahusu niko chini ya miguu yako. Ndio maana pale mwanzo nikasema siku nyingi nimekuwa nikiamkia wakubwa, sikujua kumbe Yesu ni mkuu kati ya wakubwa. Shikamoo Yesu. Nikasema nikikaa na tafakari ulikonitoa ni mbali. Mimi unajua nilikuwa mcheza karate, pia nilikuwa mwizi. Kwa hiyo Yesu amenitoa mbali. Ndio nikasema ndio maana nalisifu sana jina lako. Kwa hiyo Shikamoo Yesu.
Shikamoo.
Shikamoo Yesu.
Hatari sana, nimeisikiliza Shikamoo Yesu.
Ya, hatari sana.
Umetisha sana.
Ya.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaokutazama hapa sasa hivi na Tumaini pia. Tumaini.
Mimi nawaambia hivi, waingie YouTube, waandike tu Shikamoo Yesu. Video hiyo nimeshaitupia number 1. Yaani hiyo nimewatangulizia na bado vitu vingine vinakuja. Vitu vingine, lakini ngoja niwape akapela kidogo.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.
Siku nyingi nimekuwa nikiamukia wakubwa. Siku nyingi nimekuwa nikiamukia wakubwa. Sikujua kumbe Yesu ni mkuu kati ya wakubwa. Shikamoo Yesu.
Shikamoo.
Shikamoo Yesu.
Hatari sana. Asante, mimi nikushukuru kwa time yako bwana.
Nashukuru sana. Big up Masanja TV. Big up.
Yeah, okay. Asante sana kwa wale mnaoendelea kutazama Masanja Television. Nilikuwa na mzee wa mastaili, nyimbo yake kama alivyokuambia inaitwa Shikamoo Yesu. Usisahau kusubscribe Masanja Television ili kuendelea kuziona update zote zinazoendelea hapa.
Masanja Television, we do gospel.